24 Luka
Charles, si niliambia Charles akuje hapa saa 12 na dakika 20, saa ile karibu kuadhiniwa ndio ataanza kupiga kelele.
24 ngapi mwalimu? Inasema hivi mwalimu, wakaingia
22:3 hapo ni 22:3 Luka.
22:3, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Si unaona mwenye alipanga mastermind wa kifo sijui msalaba ni Ibilisi. Shetani ndio alipanga ati Yesu asulubiwe. Je, Mwenyezi Mungu na Ibilisi wana uhusiano gani? Ibilisi shetani kamwingia Yuda. Yuda kaenda kumsaliti Yesu. Yesu atiawekwe msalabani hata ingawa hakusulubiwa. Hizi zinakuwa ni stori za jaba. Yesu hajaenda msalabani. Ibilisi ndio kapanga wakiwa na hiyo Judas. Na tunakuta hata kwa Biblia haijulikani tu Judas alikufa vipi, hawajui. Wengine wanasema alijinyonga, wengine wanasema alianguka mapasuka akapasuka, lakini wacha hiyo tuongoje saa ya maswali. Nani ako na swali? Nani ako na swali? Kufundisha. Turudi katika Qur'ani.
Qurani ngapi?
Nipe 283 Qur'ani.
2
Ama wacha hiyo. Nipe 22:78 Qur'ani.
22 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Naona Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi tuwe umma ulio bora, lakini angalia ambao Mwenyezi Mungu anasema ni umma bora, ndio kuuana, kudhulumiana, kunyang'anyana mali, kufanyana kila aina ya mabaya. Wewe sababu unazuia sisi tupate hizo mamilioni, unaondolewa. Hiyo yote ni Ibilisi anashawishi watu. Ibilisi humuingia mtu kama vile aliingia Yuda. Yuda akaenda kumsaliti Yesu, Mungu akawashinda Yuda na Ibilisi, akamuondoa Yesu, wakasulubisha Judas. Ndio Yesu anasema unachimbia mwingine shimo, unaliingia wewe mwenyewe. Hata ndio nimeona wazee wakitirika wakisema kama kuna mtu alihusika na Jirongo, wanamzika na tochi. Iko na betri full. Ikizimika tu wa kwanza anazimika kama ni Weta. Lakini kama ni ajali wanasema ni sawa. Lakini kama kuna mtu alihusika, haya. Lakini hata Qur'an unakuta kuna kisa cha ng'ombe Bakara, kuna watu waliua mtu. Mungu akaambia Nabii Musa wachinje ng'ombe, wampige na sehemu ya hiyo ng'ombe na sehemu ya mkia. Yule maiti akaamka akasema fulani ndio ameniua, akarudi akaendelea na kufa kwake. Ndio ikaitwa Suratul Bakara, kisa cha ng'ombe. Sasa Ibilisi ndio ananianga watu. Ndio Mungu anasema nyinyi ni umma bora kuliko umma zote ambazo kwamba zimedhihirishwa watu ulimwenguni, kuntum khaira umma. Lakini angalia wenye Mungu anatupa sifa ya umma bora. Ndio hiyo dunia ndio tumeletwa wakati dunia mitihani kibao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila umma ulikuwa na mtihani wake, na mimi nahofia mtihani wa umma wangu huu ni mali. Mali, mali ndio mtihani wa umma huu wa mwisho. Mtu ako tayari kufanya vyovyote vile apate nyumba, apate gari, na zote atakuja, atakufa, ataziwacha, zianze kutumika na wengine. Nini Ibilisi anadanganya wanadamu? Dunia iko sawa, wewe utaishi, hutakufa, nini, pepe pepe, mambo mingi. Anasema ametuumba sisi ni umma bora kuliko umma zote. Natakana tu juliane hali. Tusaidiane, tuhurumiane. Lakini leo imefika mpaka kwa sababu ya siasa, watu wanachukiana kwa sababu ya siasa. Wakati unaambiwa penda jirani yako kama vile unajipenda, ama umpende yule mwingine, ujione yule mwingine ni kama wewe. Lakini leo watu wanachukiana kwa sababu ya siasa, watu wanauana kwa sababu ya siasa.
Mambo ambayo kwamba hata kwa Mwenyezi Mungu hautaulizwa. Kwa Mwenyezi Mungu hautaulizwa ulikuwa na mali ngapi duniani. Kwa Mwenyezi Mungu hutaulizwa ulikuwa na cheo gani. Allah anaangalia amal. Mwenyezi Mungu anaangalia kalbi yako na takwa. Yale zile amal ama yale matendo mazuri ulifanya ndio yatakuokolea katika safari yako baada ya kuzikwa. Inaanza pale kaburini. Wacha hivyo wanasema ati amekufa aende akapumzike. Yule haendi kutembea, haendi kwa nyanyake ama kwa mke wake kutembea. Kule ni maisha, kaburini ni stage ya tatu ya maisha ya mwanadamu. Kule kuna maisha unaendelea, ima maisha mazuri ama maisha mabaya. Inategemea duniani. Ndio wanasema adhabu ya kaburi aitwaye ni maiti. Twende na aya. Nyinyi ndio mabora kuliko umma zote zilizodhihirishwa watu ulimwenguni, ndio?
Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Naona Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito katika dini ya Uislamu. Sisi ndio tunajifanyia mambo yawe mazito. Allah anaweka mambo mepesi. Nguzo tano, arkanu Islamu ala hamsatun. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa ikami swala wa itai zaka wa saum Ramadhan wa hajal baiti man istata'a ilayhi sabila. Bas. Alafu nguzo za imani sita. Dini ya Uislamu dini nyepesi shekhe, na malipo yake iko, sio kama zingine unabahatisha. Kwa hivyo Ibilisi ndio kaleta hii imani ambayo kwamba ni imani ya msalaba, imani ya kuamini ati damu na msalaba inaosha. Lakini unashangaa unakuta wakagawa maneno ya Mungu, hata kuna agano jipya na agano la kale, lakini unakuta agano la kale inafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukija agano jipya wanakuambia kuna Mungu watatu ndani, sijui ya ngapi. Maliza aya.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Dini ya Uislamu ni mila baba yetu Ibrahim, ndio?
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ndio. Hatujaitwa leo na sisi sio Muhammad ameleta Uislamu. Watu wa Taurati walikuwa ni Waislamu, ukitaka ushahidi kaa pale. Watu wa Zaburi walikuwa ni Waislamu. Natoa mfano. Apigis 38:8 kutoka.
Mwalimu
Watu wa Taurati walikuwa ni Waislamu, watu wa Zaburi walikuwa ni Waislamu, watu wa Injili walikuwa ni Waislamu.
30
34:8. Uislamu haijaanza na Mtume Muhammad vile mnadanganyana huko.
34
Vile mnadanganyana huko, Uislamu haujaletwa na Muhammad. Muhammad sio mwenye kuanzisha Uislamu, yeye alikuja kukamilisha penye Nabii Isa aliachia.
inasema hivi mwalimu,
Ndio akawa mtume wa mwisho. Lakini huko mnadanganyana huko, mnadanganyana huko. Oh, Muhammad kaanza Uislamu. Allah anasema ametuita Uislamu tangu vitabu vya zamani huko, na katika Qurani hii pia 38:8. Nasemaje?
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
akafanyaje? Haya, hiyo ibada inafanywa na kina nani? Zaburi 99:5. Ibilisi ndio kaleta hiyo imani ya msalaba. Hata ndio unakuta mailuminati wote, mailuminati wengi, madepo worship akina Snoop Dogg Dogg, alama yao kubwa ni msalaba.
Zaburi kama nini?
99:5.
99
Tagali shagashan. Murume, niate kore.
inasema hivi mwalimu, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni, sujuduni.
Ndio. Fanyeni nini? Watu wa dini gani wanasujudu?
Waislamu.
Twende Mathayo 4:10.
Mathayo
4:10.
4 mstari wa 10 inasema hivi,
Kwa nini agano la kale na agano jipya hazitoshani? Agano la kale linafundisha Mungu ni mmoja na uamini manabii wa Mungu, vile Uislamu inasema. Wakaletoa agano jipya na mpaka wanawake kuvaa suruali, kuvaa marongi na kwenda kuhubiri makanisani. Haleluya, Bwana asifiwe, nimeokoka, nilikuwa maraya sana. Sasa inatuhusu nini wewe na maisha yako? Hata ni ushuhuda wanatoa nyinyi, mjaona vituko abdi. Nendeni huko kwetu Kiamuri utaona vituko. Mwanamke anatoa ushuhuda kanisani. Mwingine kanisa ni yake na bwana yake. Bibi ameenda saluni amwekelea nywele alafu anapiga picha pale kwa kanisa. Inawekwa hapo juu. Bishop, prophet, reverend, Sijui nani, kio zote ni zao ministry, mpaka sijui ni ministry ya nini. Mwanamke anachukua maiki, haleluya.
Yakasema mwalimu, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako
Kwa maana unaona imeandikwa katika Lauhul Mahfuz, imeandikwa katika vitabu, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake.
Unakuta mafundisho ya Agano la Kale na Agano Jipya iko tofauti. Leo sisi tuko tarehe 1 mwezi wa 6 mwezi wa Rajab, sio?
Naam, naam.
Sio? Haya, Biblia inasema mwezi wa kwanza unaitwaje? Januari. 16:1 Kumbukumbu la Taurati, upatie na nini mic? Kama unaona haya manyunyu.
19 16
16:1 Kumbukumbu. Mambo ya Januari mpaka Disemba, hata Biblia haina habari va hata Januari mpaka Disemba. Na mtu sisi halal kitabu 16:1.
16:1 inasema hivi, utunze mwezi wa Abibu
Sasa huo mwezi wa Abibu ni upi?
ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako.
Naona hiyo ni miezi ya Waisraeli. Mwezi wa Abibu ndio ulikuwa mwezi wa kwanza wa wana wa Israeli. Katika Qur'ani mwezi wa kwanza wa Uislamu ni mwezi wa Muharram. Biblia haina habari na Januari mpaka Disemba, na wanadai ati ni yao, wanafuata sijui ni halal. Lakini tuachie hapo. Mpe Yusuf mic. Mpe Joseph, chairman wa Garaza wote Eastleigh, hiyo cheo nilimpa. Vipi, kwema?
Kwa salama.
Wewe kila mtu anakujua, hakuna haja ya kuuliza swali, kuuliza jina wala sijui nini. Leo tulikuwa tunafundisha, lakini sasa ndio hivyo. Lete swali kuhusu somo la leo.
Somo la leo nimelisikiza. Nipenda nisomee Qur'ani sura ya Yusuf aya 19 20.
Jifunzie kusema Suratul Yusuf, sio sura ya Yusuf. Yusuf hana sura yake hapo, ni sura imepewa jina la Nabii Yusuf aliyefanyiwa vitimbi na ndugu zake, wakamweka kwa kisima, watu wakaja wakamwokota, wakaenda wakamuuza Misri.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Mwisho akawa ndiye arwata ni huko, yeye ndiye mwenye kusema. Kwa hivyo usimdharau mtu.
Inasema hivi,
Hii ndio mambo inaniudhi, naona kama nitasimama MCA. Hii ndio mambo inaudhi hii. Natokea huko City Hall nakuja nachukua mic. Napiga muhadhara.
inasema imani baada audhu billahi minash shaitani rajim. Ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake. Kupanda ndoo ile akamwona mtoto. Alisema,
Hadha gulam, hapa mtoto, hapa kijana huyu ndio.
ewe furaha njema, huyu hapa kijana mwanaume.
Ndio.
Nao yeye na wenzio waliokuwa kisimani hapo wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyu ni bidhaa walionunua.
Akawa bidhaa. Kabisa wakaenda.
Na Mwenyezi Mungu akijua waliokuwa wakiwafanya, wakaenda naye Misri na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhisabika, na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitoke jamaa zake kuja kumtafuta huku.
Naona? Ndio. Ndio.
Maelezo yake
Maelezo yake,
Anaenda kusujudiana kulikuweko kabla ya kuja dini ya Uislamu. Maliza. Harakisha. Huko ndio anaelekea.
unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya
zaidi ya miaka ngapi?
miaka 4000
4000.
Kabla.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Halafu akazungumzia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ya pili, alafu niulize swali 22 29.
Maelezo yake,
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha wajisifishe taka zao na watimize nadhiri zao na waizunguke nyumba ya kale, nyumba kongwe Al-Kaaba.
maelezo yake.
Kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa wakitukuza Al-Kaaba na kwa ilivyokuwa ni jengo la zamani sana.
Sasa tunaambiwa kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wanatukuza Al-Kaaba.
Waarabu walikuwa wanaona hii Alkaaba ni nyumba ya zamani sana na wanaitukuza, na hiyo ilikuwa ni kabla ya Uislamu. Kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya Uislamu kuja, dini aliyokuja nayo Muhammad. Nimesikia ukifundisha ukasema ni sisi tunasema kwamba Uislamu ni dini ya juzi. Mimi ningependa kufahamu ni kweli Waarabu walikuweko kabla ya Uislamu? Jambo la kwanza. La pili, ni kweli kuuzana kulikuweko miaka 1000 4000 kabla ya Uislamu kuja? Hii ni mambo imeandikwa na Waislamu, sio Wakristo. Hiyo ni kweli? Ni kweli Uislamu ni kitu ya juzi Muhammad alikuja nayo?
Umeanza na swali gani?
Ni kweli hii inasema kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja Uislamu, dini aliyekuja nayo Muhammad.
Aliyekuja nayo wapi? Duniani ama Maka?
Kwani Uislamu Muhammad alikuja nayo wapi?
Yusuf, umetoa aya na imesoma pale chini.
Nimesoma.
Kuuzana kulikuwako kabla ya kuja dini ya Uislamu. Aliyokuja nayo nani?
Aliyekuja nayo Muhammad.
Alikuja nayo wapi?
Haijaeleza hapo alikuja duniani na mamaka.
Ila basi alikuja nayo wapi? Alikuja nayo Maka kwa watu wake. Unasikia?
Ibrahim ni sawa. Ibrahim alikuwa anaishi wapi?
Nani wewe, wachana Ibrahimu. Ama nataka kwanza tupigishane kelele.
Umesema Ibrahim alikuwa Muislamu.
Subiri, nakuja huko.
Ibrahim alijenga Alkaaba Maka, alikuwa anaishi wapi?
Nani? Halo wewe Yusuf, nakuja huko. Yusuf, tuende kama wasomi. Bana kutoroka kwa Muhammad.
Tuende wasomi. Tuko hapo, tuko hapo.
Yeye ndio kaja na dini ya Uislamu kwa jamaa zake pale Maka, mpe huyo. 691 Qur'ani. Mimi nilikuwa nafikiri unauliza swali la maana, kumbe hakuna swali.
Sita ngapi?
691 Qur'ani.
691 inasema audhu billahi minash shaitani rajim. Na Mayahudi
Mtume ndiye ameyaletea jamaa zake, watu wake Uislamu, kwa sababu tangu Nabii nani? Nabii Ismail wamekaa Waarabu bila mtume, ndio mtume akawaletea Uislamu. Yeye ndiye amekuja na dini ya Uislamu kwa Waarabu. Kama leo mimi ndio nimekuwa hapa wa kwanza, hakuna mtu mwingine ashaikuwa hapa. Yusufu, ni unarudi nyuma, unataka kuwa kama ngoja asome aya, unakimbilia maiki ya nini? Wewe unasema Yesu anaponya na unavaa miwani. Dr. Woro juzi amekuwa na nini ya goti, amekimbia India, ametibiwa, anakuja kuanza na tena vyote ni waponye. Huko sisi tulitoka bana. 691 Qur'an.
inasema ni audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kuheshimiwa.
Kama walipo
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote, walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu.
ndio sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu zenye vile mnavyotaka vidhihiri mkudhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha, na mmefundisha sasa katika hii Qur'ani msiyoyajua nyinyi wala baba zenu.
Ndio. Mkadhihirisha na ile ndio mpe. Kwa hivyo Mungu anasema hii Qur'ani imekuja kuwafundisha mambo ambayo hawajui wala baba wao hawafanyi nini, kwa sababu Mayahudi kitu waliwakosea nyinyi.
Hawajui.
Na unisikize vizuri Yusuf, Joseph, kitu Mayahudi walifanya kuwakosea nyinyi ni kuharibu vitabu vya Mungu, wakaharibu Taurati, wakaharibu Zaburi, wakaharibu Injili.
Nakusikiza. Nakusikiza kabisa.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema nani alileta kitabu alikokuja nacho Musa ambazo mulikifanya juzuu juzuu, yani sehemu sehemu. Mtu anakaa hapo anakuambia eti Musa aliandika Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Taurati. Wakati Musa amepewa Taurati, ndio Mungu anasema mkashika Taurati mkaigawa juzuu juzuu, yale mnataka ijulikane mkadhihirisha, yale hamtaki mkayaficha. Hiyo ni kazi ya Mayahudi, na walifanya hivyo kwa sababu wakati mtume alitokea, wakati mbeleni walikuwa wanatolea watu bishara za mtume atatokea. Wakati mtume ametokea kwa ndugu zao Waarabu, wakasema huyu hatutakubali na tutampiga vita kwa sababu hajatokana na sisi wana wa Israeli, ambao ni ahadi ya Mwenyezi Mungu alikuwa ameahidi Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kauli ya kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ameleta dini ya Uislamu duniani, hiyo ni uongo.
Kitu cha kwanza
Sijamaliza. Wewe ulileta mambo ya kuuzana sijui nini, alafu nini ingine, ile aya ingine umetoa
nimeweka chini. Shida umeleta Kwamba Wayahudi walifanya kitabu cha Mwenyezi Mungu juzuu juzuu na wakaiharibu, lakini hii Qur'ani iko hapa iko na juzuu 30. Waislamu wamefanya Qur'ani juzuu iko na juzuu 30.
Wewe mpe huyo, angalia umeanza kuongea nini ujinga. Waislamu mpe.
Hii ni juzuu 30.
Mpe. Ona fikiri hiyo juzuu inazungumziwa kwa aya, ni hiyo juzuu. Mpe 15:9 Qur'an. Ona fananisha Biblia na Qur'an. Mungu anasema mligawa kitabu cha Mungu. Leo Taurati aliyoteremshiwa Musa iko wapi? Na nyinyi kufuata vile mapasta wanawaambia huko makanisani, kila pasta na kanisa yake, hiyo ni nyumba yake ya kuuza neno, anafanya vile anataka. Ndio nao wanaita wanasiasa wanachua mamilioni wakitorereaga menini huko ndani kwa kanisa. Kanisa sio nyumba ya Mungu bana. Kanisa sio nyumba ya Mungu. Nyumba yote imechanganyikana wanawake na wanaume, iko na viti na meza, imechanganyikana wanawake na wanaume. Hiyo sio nyumba ya Mungu, toka haraka. Nyumba ya Mungu haina viti. Yesu ameingia katika nyumba ya Mungu, akakuta wameweka viti wanauziana huko ndani, akawaambia nyumba ya Mwenyezi Mungu itaitwa nyumba ya swala. Nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Sisi tumekuwa makanisani bana.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Hakika sisi ndio tuliteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayokilinda.
Ndio. Kwa hivyo Qur'ani iko na juzu 30 na sio Waislamu wameandika wala wakaiharibu kama vile Mayahudi walifanya kitabu cha Mungu. Huu ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu na Qur'ani. Na ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'ani ili iweke sawa yale yaliyokuwa katika Taurati, yaliyokuwa katika Zaburi, yaliyokuwa katika Injili. Hapo Yusuf Mike. Joseph, wewe ni mtu umesoma, wewe ni msomi. Mimi nauliza hivi, kwa nini Agano la Kale na Agano Jipya hazifanani?
Kwa nini Agano la Kale na Agano Jipya hazifanani?
Hazifanani kabisa.
Hebu nionyeshe mahali hazifanani.
Haya, mpe huyo. 6:4. Hiyo juzuu muligawa.
Sitana
Kumbukumbu. Yaani Mungu ameteremsha kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Taurati. Yote ni vichekesho.
inasema nini? Sikiza e Israeli,
6:4. Yesu anasema amepanda ngano, Ibilisi yule adui akaja akapanda magugu.
Inasema nini? Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
5:7 hiyo hiyo.
5:7. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Basi Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Haya, subiri, tumeniambia nikuonyeshe. Wewe nini? Tito 2:13. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Tukagenaka ingetiganie. Wakaleta Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wakagawa Mungu kama nyumba, table room, kitchen na sitting room. Wakati Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema nini? Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Ndio. Nani? Haya.